Karibuni katika masimulizi ya hadithi yanayobadilisha maisha yangu na maisha yako pia. Kama ningekuambia kwamba kuna ufunguo wa kiungu wa mafanikio maishani, je, ungeutafuta? Kama ningekuambia kwamba ufunguo huu ni wa thamani kuliko hazina zote katika ulimwengu huu, ungeutamani? Na kama ningekuambia kwamba ufunguo huu unaweza kufungua ulimwengu mpya, ungenisikiliza? Cha ajabu na kushangaza ni kwamba ufunguo huu uko mikononi mwetu, ingawa bado hatujajua nguvu yake halisi. Ili kuelewa ninachokizungumza hapa, hebu nikusimulie hadithi fulani ya zamani. Kulikuwa na mfalme shujaa na mfalme mahiri sana wa zamani hizo. Mfalme huyu aliitwa Alexander Mkuu. Mfalme huyu aliweza kuteka nchi nyingi katika ufalme wake. Na licha ya ushujaa wake, alikuwa na siku ambayo aliita ni siku ya hisani. Na katika siku hii aliweza kuwaalika watu wake na kuwaambia kwamba wachague kitu chochote wanachokitaka naye mfalme atawapatia. Basi watu wachache walichaguliwa ili kusema kile ambacho wanakihitaji kutoka kwa mfalme. Na kulikuwa na kijana mmoja ambaye yeye alihitaji kitu kikubwa sana. Ingawa wengine waliomba chakula, waliomba dawa, waliomba fedha na vitu vingine, lakini kijana huyu aliomba jumba kubwa sana. Na jumba hili alitamani sana ajengewe kumbi kubwa za starehe kwa sababu alikuwa na marafiki zake. Licha ya jumba tu, aliomba pia mfalme amsaidie kumwekea samani zote za ndani katika jumba hili. Kabla ya mfalme kusikia ombi lake, msemaji wa mfalme alishangaa sana kumuona kijana huyu akiomba jumba kubwa sana. Msemaji wa mfalme alikasirika na kumwambia kwamba unaomba kitu cha kijeuri. Kwa nini wengine waombe vitu vya kawaida lakini wewe utake kitu kikubwa zaidi? Basi msemaji wa mfalme aliendelea kubishana na yule kijana. Mfalme aliona namna ambavyo msemaji na yule kijana wanavyobishana. Mfalme alisimama na kusogea karibu. Basi mfalme huyu alitamani kusikia kile alichokuwa anakihitaji yule kijana. Msemaji wa mfalme alimwambia kwamba kijana huyu anaomba ombi la kijeuri sana. Na alimuomba radhi mfalme wake kwa kumwambia ombi la kijana huyu. Kijana huyu alihitaji jumba kubwa na kujengewa kumbi za starehe ndani ya jumba hili, lakini pia alihitaji kuwekewa samani zote za ndani katika jumba hili. Kiukweli mfalme alitulia kidogo, kisha akamtazama yule kijana na kumwambia kwamba ombi lako limejibiwa. Msemaji wa mfalme alikasirika. Kwa nini mfalme akubali ombi la kijana huyu wakati ombi lake ni la kijeuri sana? Basi mfalme akamwambia kwamba watu wote hawa wameomba vitu vidogo, lakini kijana huyu ameomba kitu ambacho mfalme ana uwezo wa kumpatia, na amenifanya kwamba nijihisi kuwa ni mfalme kamili, kwa sababu mimi pekee ndiye ninayeweza kuwapatia watu wangu vitu ambavyo wanavihitaji. Biblia inasema kwamba basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo yote na ya ajabu kuliko yale tunayoomba na tuyawazayo kwa kadiri ya nguvu zake. Hii inatoka kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20. Wakati mwingine tunakuwa tunaomba vitu vya kawaida sana na vitu vya juu juu, ili hali Mungu wetu ni Mungu mwenye mamlaka na nguvu kubwa katika ulimwengu huu. Ni kwa nini tuendelee kuwa wadhaifu wakati Mungu wetu ni mkuu? Na shetani anajua nguvu iliyopo katika maombi na nguvu iliyopo katika neno la Mungu. Tukiendelea kuwa wadhaifu kiroho, basi hatutaweza kupata vile vitu vikubwa ambavyo tunatamani kuwa navyo. Lakini pia funguo ninazozizungumzia ni Funguo za maombi pia na imani. Vitu hivi viwili vinaweza vikatusaidia katika maisha yetu ili kuendelea kusonga mbele. Lakini pia tukibeba mikononi mwetu Biblia ambalo ni neno la Mungu katika maisha yetu, basi tutathubutu kudai zaidi na kumwomba Mungu vitu vikubwa zaidi. Na hii ndiyo simulizi yetu ya leo ambayo inatufundisha kwamba tuthubutu kudai vitu vingi na vikubwa zaidi katika maisha yetu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu na ana mamlaka katika dunia hii. Lakini pia kikubwa zaidi, tusisahau kuwa watu wa maombi na pia tuwe na imani ya kwamba Mungu atatupatia. Tuthubutu zaidi.